الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، وعليه منا أفضل الصلاة وأزكى التحية وأتم التسليم. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم برحمتك يا أرحم الراحمين، وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم انفعنا بالقرآن وأمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أعمالنا وأعمارنا. نور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على نحو الذي يرضيك عنا. اجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه، واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه، أنت تعلمه يا كريم يا رحيم يا ودود يا حفيظ يا الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا، وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا، ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة، ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Maashara alhadirin, tuendelea na darsa yetu na tulikoma katika aya ya 70 Suratun Nisa, na leo tumeanza aya ya 71. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, khudhu hidhrakum, tukueni hadhari yenu, kuweni na hadhari, tukueni hadhari yenu. Fanfiru thubatin, na mutoke vikosi vikosi au vikundi vikundi, au infiru jamia, au mutoke pamoja kwa nyote. Wa inna minkum laman la yubtianna, na hakika miongoni mwenu kuna watu ambao kwamba watachelewa, kuna watu ambao kwamba watabakia nyuma. Fa in asabatkum musiba, ikiwapata nyinyi baada ya kutoka kwenu, mkipatikana na nyinyi musiba, qala, basi atasema yule ambao kwamba achelewa ama abaki nyuma kwamba ishakuja amri tokeni. So yule mwenye kubaki nyuma, qala qad an'ama Allahu alayya, Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenineemesha mimi, idh lam akun ma'ahum, sikuwa pamoja na wao, shahida, nikaweza kushuhudia au nikawa miongoni mwa wale ambao kwamba watapatikana na musiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoa amri, tokeni, famfiru thubatin au infiru jami'an, tokeni makundi makundi au tokeni kwa pamoja, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini miongoni mwenu kuna mtu ambayo kwamba ajichelewesha chelewesha, abaki nyuma. Kisha mkipatikana na musiba baada ya kutoka kwenu kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu kama yule atasema Mwenyezi Mungu amenineemesha mimi, ili sikuwa pamoja na wale, ingekuwa na mimi nimepatikana na musiba, Mwenyezi Mungu ameniokoa na musiba kama ule. Wala in asabakum fadlun, na mkipatikana na fadla kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min Allahi, la yaqulanna, basi atasema huyo mtu, kaan lam takum bainakum wa bainahu mawadda, kana kwamba hakuna mapenzi yoyote baina yenu nyinyi, yani hamuna alaka yoyote baina yenu nyinyi. Ya laitani, majuto yangu, kuntu ma'ahum, afadhali ningekuwa na wao, fa afuza fawzan adhima, ili na mimi ningekuwa nimeweza kufuzu mafuzo makubwa ya adhim. Falyuqatil fi sabilillah, basi na watoke kutetea Mwenyezi, kutetea ama kupigana katika ndia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina, wale ambao kwamba yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, wainunua maisha ya dunia kwa akhira, yani wanunua akhira, afwan, wanunua akhira kwa maisha ya dunia, yani watoa maisha ya dunia ili upate akhira. Yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah. Waman yuqatil fi sabilillah, na mwenye kuuawa, mwenye kupigana katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, fayuqtal, akauawa, au yaghlib, au akashinda, fasawfa nutihi ajran adhima, basi tutampatia malipo makubwa. Hizi ndizo aya ambazo kwamba tumezilenga leo, aya ya 71 mpaka ya 74. Ikiwa wakati utaturuhusu insha Allah taala tutazimaliza zote, na kama tunavyoona aya zote zina uwiano, maana ni maneno ya kufuatana, ni maudhui mamoja, basi tutaweza kuyafuatanisha. Turudi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, khudhu hidhrakum, tukueni hadhari yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukifuatiliza Qur'ani na durusi zilizopita, baada ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuonesha vitimbi vya munafiqin na ashatuonesha vitimbi vya Mayahudi na ashatuonesha hatari ya kutomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, pale alipotuambia la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, katika aya zilizopita kwamba watu wasomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wasomtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakakubali kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio mwenye kuwa hakimu, ndio mwenye kuwatolea suluhu katika yale yanayozozana nayo au kwa yale ambayo kwamba wanadukuduku nayo katika nyoyo zao, basi itakuwa wamekuwa wamepunguza imani zao, wamefanya dhaifu imani zao. La yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kisha ile ambayo kwamba sheria amekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam iwe utaifuata kisawa sawa, wayusallimu taslima, bila kuona uzito wowote. Kwa hivyo kutomfuata Mtume, kutomfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kudhaifisha, ni kuifanya imani yako iwe dhaifu, ni udhaifu wa imani yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akaja akatuonesha na ujara Na uzuri na malipo ya kumtii yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatwambia, waman yutii llaha warasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Akatuonesha kwamba bana, usipomtii Mwenyezi Mungu dhaifu, imani yako imedhaifika, na ukimtii Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, basi itakuwa utaingia peponi katika daraja, utakuwa daraja moja ma'an nabiyina, na mitumi, wasiddiqina, na wakweli, washuhadai, na shuhada, wasalihina, na wajawema, wa hasuna ulaika rafiqa. Na ni uzuri gani urafiki wa watu kama hawa. Kwa hivyo baada haya kwamba sasa ashazitengeneza imani zetu, na kwamba tukitaka imani zetu ziwe sawa sawa na zisidhaifike, basi tufanye mambo haya. Usiwache kuifuata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiambiwa, ukiedhewa, ukiambiwa kwamba hii ndio sheria, ifuate bila kuona uzito wowote, na ukifanya hili utaipata pepo. Kisha baada ya pale ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, enyi mlioamini, tukueni hadhari yenu kwa maadui zenu, kwa sababu kwamba ushakubali wewe, ushasilimisha amri yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ushaijenga imani yako kwamba wewe utamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu ambao kwamba watafanya juu chini kuhakikisha kwamba Uislamu wako umevundika, ambao kwamba mifano ni mingi katika asri yetu. Kuna sheitani, kuna nafsi yako, kuna maadui wanadamu wetu wenzetu ambao kwamba wapigana kwa kila ndia, na tutakuja kuieleza huku mbele kila tukiendelea namna wanapigana kuvunda Uislamu na kudhaifisha imani zetu. Sheitani amechukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu kwamba yeye atawapoteza wanadamu wote isipokuwa wale waja wako wema, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa wale waja wako ambao wafanya mambo kwa ikhlasi, wana ikhlasi katika amali zao, hao sheitani atashindwa kuwapoteza. Lakini amechukua ahadi kwamba ya Rabbi, niate mimi mpaka siku ya mwisho. Sawa, nimekuata mpaka siku ya mwisho, basi na mimi kwa izi yako, kwa nguvu, nitaweza kuwapoteza watu wako wote isipokuwa wale ambao kwamba wana ikhlasi katika amali zao. Kwa hivyo ni ahadi shetani ameichukua, ni adui yako, nafsi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, a'da a'daika nafsika allati baina jambik, katika maadui zako wakubwa ni nafsi yako ambayo kwamba iko baina mbavu zako. Kwa nini iwe nafsi yako ni adui yako? Rudi katika Qur'ani kwa ulimi wa Sayyidina Yusuf alayhi salam, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su. Si ubarri'u nafsi, sifanyi nafsi yangu iwe ni yani haina hatia yoyote, innocent. Kwa sababu ya nini? Inna nafsa la ammaratun bisu, nafsi siku zote ni yenye kuamrisha mambo maovu, ndio maumbile yake. Maumbile ya nafsi kulingana kwa Qur'ani ni yenye kuamrisha mambo maovu. Inna nafsa la ammaratun bisu, ndio tukaambiwa kuna an-nafsul ammaratun bisu. Na kisha baada ya nafsi kwa kuamrisha jambo ovu itakuwa majuto sasa, an-nafs al-lawwama, la uqsimu biyawmi al-qiyama wala uqsimu bin-nafsi al-lawwama. Nafsi al-lawwama sasa ndo pale, kwa nini mimi nimefanya vile, nimemkosea Mwenyezi Mungu, kwa nini sikuswali, kwa nini nilienda kule, kwa nini, ukawa una majuto. Na shukuru ikiwa nafsi yako itakuwa ukifanya jambo wajutia, shukuru, ni katika neema kubwa sana, kwa sababu kuna watu wafanya maovu na hawajali na hakuna chochote, hawana kichwa chochote katika nafsi zao. Kwa hivyo kule kuwa kwamba wajikumbusha mwenyewe, wakumbuka kwamba umefanya ovu, ndo alitakalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili upate kurudi kwake kwa haraka. Kisha baada ya pale kuna an-nafsul mutmainna, nafsi iliyotulia sasa. Ya ayyatuha an-nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, nafsi iliyotulia Ilomakinika, ilokuwa na sakina, haibabaishwi na vitu na hawa za dunia na hawa za nafsi, imetulia. Na ndio nafsi ambayo kwamba irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiya, rudi kwa Mola wako na nafsi kama hiyo, ukiwa wewe mwenyewe umeridhika na kile ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupa, na Mola Subhanahu wa Ta'ala ameridhika na wewe katika maisha yako ya dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitutukue katika dunia isipokuwa kwa radhi na sisi insha Allah Ta'ala. Nafsi katika maadui, shetani ni adui yako, nafsi ni adui yako, kama tulivyosema. Hata Imam al-Busiri rahmatullah alayhi katika al-Burda atuambia wa khalif an-nafsa wash-shaytana wa'sihima wa in huma mahadhaka an-nusha fattahimi. Khalifu nafsi yako, khalifu shaytani, wa'sihima, na uwaasi. Waasi maasi ni kule kutofuata. Kwa hivyo usifuate nafsi yako, usimfuate shaitani. Wa in huma mahadhaka an-nusha fattahim, na ikiwa yote katika hizi mbili, nafsi yako au shaitani, itaweza kukupatia wewe nasaha, basi ujue nasaha hiyo ni urongo, kaa mbali nayo. Al-Imam al-Busiri rahmatullah alayhi atuambia katika mlango wake wa pili. Kwa hivyo huyo ndio shaitani na huyo ndio nafsi. Alafu sasa kuna hawa maadui tunaowafahamu, Mayahudi, wasokuwa Waislamu, wanaopiga kwa kila vitimbi, kwa kila namna, kwa kila hali, na haya yote tutakuja kuiangalia baadaye. Ndani yake ni munafiqun. Mmoja katika maadui wakubwa wa Uislamu ni munafiqun, na tutakuja kuieleza kwa nini munafiqun. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatengeneza nyoyo za Waislamu kwamba msifuate haya na mfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkitomfuata Mtume itakuwa mmedhaifisha imani zenu, mkimfuata Mtume mtakuwa mmezijenga imani zenu na mtapata ujira mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, ambao kwamba ni pepo ambayo kwamba mtakwenda kuingia nyinyi pamoja na mitumi na mashuhada na wakweli na waja wema ndani yake. Akamwambia sasa, na tahadharini wale maadui zenu ambazo kwamba waja kuwatokoshawishi. Na ndio kitu alosimama nacho masahaba radhiallahu anhum. Qur'ani yatuambia Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Walipokuwa masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, baina yao ruhama warahimu, watu wazuri, wakizungumza maneno mazuri baina yao, wakipeana na usaada, wakifanyana kila la kufanyana baina yao. Lakini akija asokuwa Muislamu, ndo pale utaona kila mifano ikitolewa utasikia Sayyidina Umar ilikuwa tayari ashatoa panga lake ataka kummaliza, masahaba tayari washasimama ataka kummaliza. Hadithi nyingi, visa vingi. Yule alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika matai, nyinyi wewe Muhammad, lipa deni langu. Nyinyi Banu Hashim, nyinyi Alu Hashim, tabu yenu nyinyi hamulipi madeni ya watu, na wakati deni lake haijafika wakati wa kulipwa. Si kwamba Mtume alikataa kulipa deni lake ama wakati ushafika na hajalipwa, la. Sahaba radhiallahu anhu wamekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haya tuliyoyaeleza, wakainuka na ghara zao kwamba ya Rasulullah, toa amri, sisi shingo yake leo sisi ni halali yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saidina Umar, murhu bihusni talab wa murni bihusni alada, mwamrishe yeye namna ya kutaka deni kwa uzuri na niamrishe mimi namna ya kulipa deni kwa uzuri. Sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Ikawa kumbe yule alokuja kumshika ni Yahudi, alokuja kumshika Mtume matai sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ataka kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Muhammad, mimi nimesoma sifa zako zote katika Taurati na zote nimezisadikisha, isipokuwa hii sifa moja tu ya kwamba wewe ni halimu, na nilikuwa nataka kuiona uhalimu wako, upole wako, na leo nimeuona, baada ya kwamba nimekuja na vita, nimekuja na ghadhabu, nimekuja na ushari, lakini umetulia na ukatuliza wenzako wale ni masahaba zako. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar wa ashhadu annaka Muhammadar Rasulullah. Basi hiyo ndio Mayahudi.
Walikuwa masahaba radhiallahu anhum tayari washasimama. Yule mwingine aliyokuja akaingia kwenye pambizoni za msikiti akakojoa ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya msikiti mtu akojoa, masahaba tayari ghadhabu, Rasulullah tupe amri. Mwateni, mwateni, mwateni. Na akaamrisha chukueni maji, fanyeni hivi, fanyeni hivi, namna ya kutoa najisi, wala si darasa yetu ya leo. Akaenda zake yule bwana, baada ya muda akarudi, akamwambia Mtume yale yaliyofanyika, sikutaka kusilimu pale pale mimi, wangeona kama mimi nimesilimu kwa kuwaacha wao, kwa kuwaogopa wao kwamba wameinua panga zao na nini, basi kwamba mimi nataka kusalimika nipige shahada, lakini la, nimekwenda kwanza, nimerudi kwa khiari yangu kwa kuona uliyofanya. Akapiga shahada na akawa Muislamu. Mahalu shahidi ni kwamba masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam ruhamau bainahum, baina yao wenyewe wapoe, hawana matata, wasaidiana, waambiana maneno mazuri. Lakini kwa wengine ashiddau ala al-kuffar, kwa makafiri walikuwa hawana mateso, walikuwa tayari wataka kuamka, wataka kupigana. Nasoma katika tarikhi, karibu vita vingi Waislamu ni wachache, wasokuwa Waislamu majeshi yao ni makubwa, lakini Waislamu wa tayari washasimama na tayari waenda. Wengine watoto wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hata na sisi twende katika vita. Mtoto hata silaha hawezi kuibeba, lakini tayari ataka kwenda kwa sababu ya imani zilizowajaa. Hababa Allahu alaihimul iman, Mwenyezi Mungu aliipendekeza imani ndani ya nyoyo zao. Huyo ndo. Lakini turudi tena kwetu sisi sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum, tukweni hadhari, fanfiru thubatin, mutoke makundi makundi, au infiru jamia, au mutoke pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ghazwa. Je, katika asri yetu tufanye lipi? Hakuna tena vita vya panga wala vya farasi wala kukutana tononoka tukusanyane, hakuna tena vita hivyo. Sasa vita vyetu ni vita gani ambavyo kwamba twafaa tujihadhari navyo? Ndio vita ambavyo kwamba tumevizungumzia kwa mara nyingi katika darasa zetu, katika kutahadharishana, ni vita fikri, ni vita ambavyo kwamba ni nafsi, harbun nafsi, psychological warfare. Hivi ndo vita katika wakati wetu ambavyo kwamba twafaa tusimame navyo. Naam, Falastini asri yetu sasa hivi watu huko hatujui kuendelea vipi, pengine jamaa wamerushwa bomu, wamefanyiwa la kufanyiwa, wamewekwa na ndaa. Ni vita, ni jihadi ile wanapigana. Naam, mubasharan, ile ni jihadi wazi wazi, ni wasokuwa Waislamu, Mayahudi wapigana na Waislamu au wapigana na Uislamu, kwa sababu mwenye mtu ambaye kwamba ana insania tu kidogo hawezi kufanya mambo kama yale. Leo wangekuwa ni watu wengine pale wangefanywa ya kufanywa, lakini ni Waislamu wamefanya. Naam, ile ni jihad, pengine tuweza kuifananisha na jihadi ya kule, lakini sisi ambao kwamba tuko nje ya mipaka ile, tuko huku, vita vyetu tunavyopigwa Waislamu siku hizi ni vita vya psychological warfare, ni vita vya kiakili, ni vita vya kubadilisha fikra, ni vita vya kubadilisha mawazo. Ndio mpaka pale. Na haya ni mambo ambayo kwamba yametumika kwa muda mrefu, yametumika katika kila nyanja, si katika Uislamu peke yake, hata wanasiasa katika wakati wetu, katika nchi yetu, utaona watumia mambo kama haya, wataona watafanya hili nafanya hili, waghadhibishe umma. Na watu wamekaa tu katika maofisi, katika majumba yao, wachochea wachochea wachochea, mambo yafanyika kwenye social media hizi, utaona habari za urongo zimetiwa ili kubadilisha fikra za watu, kisha haya tayari zabadilika. Kwa hivyo mambo ambayo kwamba vita twapigwa navyo sasa hivi ni vita vya kiakili. Na twapigwa vipi vita kama hivi? Kwanza ni kupitia sisi ambao kwamba tutasema ni walalahoi, ni watu wa kawaida, yani hatuna vyeo, hatuna mambo makubwa makubwa, ni watu ambao kwamba tuamka asubuhi, twende zetu makazini, tukirudi nyumbani, basi ndio maisha yetu ya kawaida. Sasa vita hivi twapigwa sisi.
Na hatari yenyewe, kwa nini sisi tumekubali kupigwa vita kama hivi? Ni kwa sababu ya kutohakikisha habari tunazozisikia, habari tunazozifuatilizia. Ikawa watu wako tayari, kama namna ninavyoeleza, utaingia katika Facebook, utaingia katika YouTube, utaingia katika TV, katika habari na katika hizi software zozote zingine, katika mikutano utaona imetolewa habari ya urongo. Mathalan, ndani ya Uislamu wetu, kwa wakati mmoja ilitolewa video ya Sheikh Sudais akipongeza Maulidi. Sijui kama mnakumbuka hiyo, sina nafikiri kila kifika mfungo sita video hiyo ikitolewa kwamba Sheikh Sudais akizungumzia kuhusu Maulidi kwamba ni jambo zuri na watu wakaa wafanya mambo mazuri na nini, na tufahamu msimamo wa Sheikh Sudais ni msimamo gani. Sasa utaona vitu kama ile anaiangalia bila kuhakikisha, bila kufuatilizia, ataona kweli Sheikh Sudais hafidhahullah ameona kwamba hili jambo Sheikh Sudais mwenyewe amesupport Maulidi, mashekhe wenu wa Saudia hawa jamaa wafuata Maulidi nyinyi bana. Itakuwa sasa tena yazusha rabsha babaiko, kwa sababu ya nini? Kumbe tu ni sauti imetiwa, ambapo kwamba tufahamu siku hizi kuna hizi artificial intelligence AI, weza kuweka sura ya mtu ikatiwa sauti yake ikazungumza, utafikiri ni yule mtu mwenyewe yazungumza, mpaka mdomo unavyokwenda utaona huu mdomo wake waenda watamka yale yale maneno anayozungumza, kumbe ni video imetengenezwa na AI. Lakini sasa kwa sababu sisi kwa kutotaka kuhakikisha kwetu na kufuatilizia kwetu mambo, ikawa sasa rahisi kupokea information kama hizi. Ndio pale mtu atakuja atiwe maneno, atiwe maneno, atiwe maneno, mpaka akiamka asubuhi, kuvaa hijabu kwa mwanamke si lazima. Ni kitu ambacho kwamba Uislamu umekupatia uhuru wa either kwamba waweza kuvaa hijabu ama huwezi kuvaa hijabu, ni wewe mwenyewe wataka kumfuata Mwenyezi Mungu au kutomfuata Mwenyezi Mungu. Bali ni kweli maneno haya, wako washaka kama hao na watu wasome kama hao ambao kwamba, bali kuna wengine utakuja wasikia mwanamke bana hakulazimishwa ampikie mume wake, hakuna katika hukuki za mwanamke kumpikia mume wake. Ndiyo mafundisho bana, haikuja katika Qur'ani kwamba marungi ni haramu. Ndiyo mafundisho. Turudini katika Qur'ani, tuisome, tuichambue, tujue wale wanaosema kwamba marungi ni haramu katika Muislamu, kwa nini wasema jambo kama lile? Imetajwa ni tembo peke yake bana, hakuna hivi mambo mengine mengine. Sasa utaona ni fikra na kutotaka kwetu kusoma, kutotaka kwetu sisi kutohakikisha mambo, ndo pale ambapo kwamba twaghurika na vitu kama hivi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, anapowajia nyinyi mchafu na habari, fatabayyanu, basi bainisheni kwanza. Kwa sababu gani? Antusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mutakuja iwapate nyinyi mureact na ile information, mughurike nayo, muifanyie kazi, muende mbio, kisha baadaye kumbe yule bwana amekuja ni habari za urongo, kumbe yule hakufanya vile, kumbe haya ametuambia, ametudanganya. Na kumetoka wasiokuwa Waislamu wametengeneza mpaka katika yani utaona mashekhe kabisa ndani ya madhahibi tofauti tofauti, lakini mashekhe wale ni watu walioisoma dini ya Uislamu lakini si Waislamu, na watakaa na vilemba na majuba na vishali. Mtu akikaa ukimwona huyu, huyu wakubusiwa mkono tu, ni habaib kabisa, lakini habari zake zote ni za urongo. Atafuta pale mahali ambapo kwamba alenga, mahali ambapo kwamba kuna tashwishi, mahali ambapo kwamba kuna hizi shubha, alenga azitumia zile kuzidi kuvunda Uislamu na kuharibu umma wa Kiislamu. Kwa hizi ndio vita ambavyo kwamba tupigana navyo leo. Utakuja kuambiwa kwamba haifai mtoto kufanywa hivi, mtoto afaa aketishwe namna hii, mtoto afaa aangalishwe vitu fulani, mtoto msikizishe kitu fulani.
Ina manufaa katika mwili wake. Na ukiangalia wazi vitu kama vile ni vya kumharibu mtoto. Leo sisi katika majumba yetu, Mwenyezi Mungu atuhifadhie watoto wetu. Imekuwa siku hizi mbio mbio, mtoto yualia, mtoto yualia, basi mfungulieni TV, mfungulieni YouTube, angalie vibonzo. Je, ile message iko katika zile program ambazo kwamba zimewekwa kwenye TV ni message ambayo kwamba wataka ingie katika bongo la mtoto wako? Ndio kisha pale umekaa na mtoto wako mbali, anza kutamka maneno yale aliyoyasikia katika TV, maneno machafu, maneno ambayo kwamba si ya sawa. Kisha utakuja kumlaumu nani? Baadaye itakuwa ni kuweka na mitingi, oh, mtoto huyu hana adabu, mtoto huyu yuko hivi, mtoto huyu yuko hivi. Ukija ukiangalia nyuma, wewe mwenyewe toka unapomlea, maprogramu unazompitisha na vitu unavyomuonesha na zile ndia unayompitisha ilikuwa ni ndia mbaya kutoka kule mwanzo wakati wamlelea. Na zote hizi zimewekwa ili sisi tughurike. Ukitaka mtoto wako anyamaze, mfungulie program fulani atanyamaza. Na wewe kuona, mimi nimepata suluhisho. Huyu mtoto kiriro tu, yeye ulia yualia walia, lakini kimfungulia ile yaona iko sawa. Kisha wale sasa ndo wataingiza. Utaona mwanamume na mwanamke vibonzo, mwanamume na mwanamume ni marafiki, mwanamke ni mwanamke ni marafiki. Leo kumetiwa kwamba kuna mwanamke atakujigeuza awe ni mwanamume, na huyu mwanamume ametamani ajigeuze awe ni mwanamke, kama kibonzo. Ni vitu kwamba mwenyewe utaona, siwezi kuangalia, ni mtu mkubwa, lakini amelengwa nani? Yule mtoto mdogo aweze kuiangalia. Kisha ndo pale anapokuwa na hizi fikra kwamba my dress my choice, leo nikitaka kwa mwanamume nitakuwa, nikitaka kwa mwanamke nitakuwa, kwa sababu ushamjenga na fikra kama hizi. Kwa hivyo hizi ndo vita ambavyo kwamba sasa hivi tutapigana nazo, kama social media, kama AI, tumezungumzia mambo ya feminism, ni vita ambavyo kwamba tutapigwa nazo. Leo wanawake waambiwa, kwa nini mkae nyumbani? Na mambo shazungumza, tusiyaregelee sana. Kwa nini nyinyi mkae nyumbani tu? Mwanamke bana si mashini ya kuzaa watoto. Kama namna mwanamume aweza kutoka akaenda nje akafanya kazi akafanya kila kitu, na wewe waweza kufanya yale yale. Mwanamume asikwambie uzae watoto wangapi, mwili ni wako wewe mwanamke. Angalia mwenyewe, wataka mtoto mmoja zaa mmoja, wataka wawili zaa wawili, hutaki kuzaa usizae. Hivi ndio wanawake wajengwa fikra zao. Kuoa, kwa nini uolewe? Kwa nini mwanamke olewe? Kwanza angalia karia yako, angalia masomo yako, angalia kazi yako. Leo ukiolewa utaweza kufanya kazi? Leo ukiolewa utaweza kusoma? Basi kama zitakupinga, wachana na mambo ya kuolewa. Ikiwa ni kulala, kama namna mwanaume aweza kulala na wanawake wanne wa halali yake kama ilivyokuja katika Qur'ani, na wewe mwanamke waweza kulala na umtakaye. Hizi ni fikra ziko, hatuwezi kuzikataa, ni mambo yako wazi. Fikra ziko, wamejengwa nazo wanawake, na wengine wakaghurika nazo, na wengine wakaweza, waliobahatika wakarudi nyuma, lakini wako wanaoghurika nazo, kisha wakachelewa kuolewa, kisha wakachelewa kupata watoto, na zikazidi kuwa affect katika akili zao. Na ndivyo wanavyotaka wasokuwa Waislamu, maadui wa Waislamu, kufanya jambo kama hili. Sasa vita kama hivi kwa ufupi, lau tukitaka kupambana navyo tufanye jambo gani? Ni tuwe na istiqama katika Uislamu wetu, tuwe na istiqama katika imani zetu. Wakati ukija kitu cha kukuteteleza teteleza, cha kukubabaisha, lakini ikiwa wewe mwenyewe una msimamo, basi hutoweza kughurika na jambo lolote. Ni kama mfano tuliotoa wiki iliyopita wa Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, alipokuja kuambiwa ndo sikiza habari za rafiki yako, atuambia kwamba yeye amepelekwa mpaka Baitul Maqdis, amerudishwa kwa baadhi ya masaa katika usiku, katika safari ya Isra na Mi'raj. Baadhi ya masaa tu amekwenda Baitul Maqdis akarudi mpaka Baitul Haram, hata hakuambia amepanda na Mi'raj. Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam akimweleza Abu Jahal alimwambia ati usri bi al-laila, nimepelekwa tu Isra Baitul Maqdis nikarudishwa. Likawa ni la ajabu kubwa sana kwa Abu Jahal, akaona kwamba ashamwahi Mtume, kwa lugha zetu, ashampata huu urongo wake, leo tumemshika Mtume. Ndio pale akarudi Saidina Abubakar, njoo sikize, Mtume amefanya, Muhammad ametuambia kadhaa. Akasema wata hivyo leo Mtume akisema kwamba yeye amepelekwa mbinguni akarudishwa, basi mimi nitamsadikisha. Zimekita imani zao kwa ukweli ulioko ndani ya nyoyo zao na imani zao na kusalimisha amri kwao kwa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtu yoyote akija na habari yoyote ya kistihzai, ya kirongo, ya kufanya wewe ubadilishe akili yako, hutoweza kughurika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, qul amantu billahi thumma istaqim, sema kwamba umemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha na ulingane sawa, uwe ni wenye kufuata kisawa sawa. Moja katika jambo ambalo kwamba litaweza kutuweka sisi tusighurike na mambo kama haya ambayo kwamba yashawishi watu wengi katika sasa hivi. Jambo la pili ni kushikana na Uislamu tukawa kitu kimoja, kwa sababu moja katika mambo ambayo kwamba watumia maadui wa Uislamu kuvunda Uislamu ni kufarikisha baina ya Uislamu wenyewe. Ndio wakatuwekea, ndio zikaja kwamba kuna vikundi vikundi tofauti, na kaweza kushawishi watu ndani ya vikundi, kama mfano tulioeleza ya ile video ya Sudais. Utaona pengine ni watu ambao kwamba hawana Uislamu wao wa kisasa au si Waislamu kamwe, waliotengeneza video kama ile ya Sudais kwamba yeye Sudais asherekea Maulidi. Utaona kwa nini imetiwa ile, kumbe kuleta babaiko hawa wasopinga wasotaka mambo maulidi wakaona sasa tutafanya vipi, huyu ameshikilia, na hawa wanaopinga maulidi ndio wakapata nafasi ya kuwazungumza na kuwatukana watu. Utaona sasa badili ya kutengeneza yazidi kutufanya nini, kutuvuruga na kutuweka mbali. Kwa hivyo ni ndia moja. Kwa hivyo kila tukiwa kitu kimoja kwa madhahibi yetu tofauti, kila mmoja ana lake na dalili zake, kwa nini yafanya hili na yafuata hivyo. Ndio Sayyidina Hasan al-Basri, ikiwa sikosea, ana maneno yake alikuwa akisema, nataawanu fima nattafiqu fihi wa na'dhuru ba'dhuna an ba'd fima nakhtalifu fihi. Tuko pamoja, nataawanu fima nattafiqu fihi, tutashirikiana kwa mambo ambayo kwamba tukubaliana nayo, wa na'dhuru ba'dhuna an ba'd. Hasan al-Banna, shukran sayyid. Hasan al-Banna, si Hasan al-Basri, Hasan al-Banna ndio amesema maneno haya, nataawanu fima nattafiqu fihi, twashirikiana kwa mambo ambayo kwamba twakubaliana nayo, tutashirikiana. Wa na'dhuru ba'dhuna an ba'd fima nakhtalifu fihi, na tutapeana na udhuru kwa mambo ambayo kwamba twakhtalifiana nayo. Leo katika kutawadha tu ndani ya swala, kuingia ndani ya sala, ambapo kwamba swala haisimami bila udhu. Leo kuna madhahibi tofauti tofauti yana nendo tofauti tofauti ya kutawadha. Basi ni tukatane. Leo na mwana mtu anayetawadha kupitia mafunzo katika madhhab ya Imam Shafi'i, mwenzako atawadha kwa mafunzo ya madhhab ya Imam Abi Hanifa, itakuwa wewe uswali kando na yeye au usimuone au usiswali nyuma yake? Utaona ni mambo ambayo kwamba ni ya kutufarikisha. Kwa hivyo kila tukileta umoja wetu, umoja wetu hauji kwa kufuata mambo tuwe sawa sawa kama mapacha, kwamba kila nililofanya mimi lau nitakuungana na ndugu yetu Muhammad hapa, ni mimi lazima na mimi yeye awe kama mimi ndio tutashirikiana, na yule awe kama mimi ndio tutashirikiana, na yule awe kama mimi ndio tutashirikiana. La, ndio pale utaona kwamba kila mmoja ana time zake za sala, na ndio pale pia sisi tutasema kwamba kila mmoja ana mwandamo wake wa mwezi. Kule kukubaliana kwamba kuna mwezi wa international moon sight mmoja katika dunia nzima, na kuna mwezi kila likulli ahli baladin ru'yatahum, ni mambo ikhtilaf ambazo kwamba maulama wamezizungumzia na kila mmoja amekuja na msimamo wake na dalili zake kwa nini ya kufuata yale. Isiwe ndio itakuwa sababu yetu sisi kufanya nini, kuwa mbalimbali na kutukanana na kufarikiana. Huo si umoja. Umoja ni kwamba umuone mwenzako aenda pale na wewe mshaelezana, mshasomeshana, na yeye ana dalili zake na yeye ana dalili zako, mkakubaliana kwamba nyote mko jambo lenu ni moja, mkaendelea nalo. Yeye afuate tarika hiyo na yeye na mimi nitafuata tarika hii, lakini lengo letu sote ni moja, ni kumtumikia na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasadi lwahid, mfano wa waumini katika kupendana kwao, katika kusikitikiana kwao, katika kuhurumikiana kwao, kamathali ljasadi lwahid, kama mfano wa mwili mmoja. Kwa nini kama mfano wa mwili mmoja? Ni wewe pale unapodungwa na mwiba katika kidole chako cha gumba chini, kichwa kikokuuma. Kwa nini kidole kiumie lakini kichwa ndio kiumie? Kichwa cha kuuma huku, mwili mzima una homa kwa sababu tu ya kidonda ambacho kwamba kiko katika mguu wako. Leo mkono tumefanyika hivi mpaka mguu kutembea una uzito katika kutembea kwa sababu ya mkono wako umefanyika. Kwa hivyo kule mwili mmoja una mkono, una mguu, una moyo, una mato, una mashikio. Yote haya moja likipatikana la affect mwili mzima. Na ndio pale kinapomfuata Muislamu mwenzetu jambo lolote la fali iwe ni jambo letu sote. Akifurahika nalo tufurahike sote, na akiudhika, akiwa yuko katika dhiki nalo na sisi tuwe na dhiki sote, ili tuweze kuendeshana, tuwe pamoja, ndo tutaweza kupambana na mawimbi kama haya. Hawatakuja mtu kutushawisha tuambie, waangalieni hawa watu wa maulidi, waangalieni hawa mawahabi, waangalieni hawa mashia, waangalieni hawa ni hawa na hawa, haitakuwa hakuna. Wawateni wanaona sababu zao, wana dalili zao, kwa nini wayafanya yale, na sisi tuna sababu zetu na dalili zetu, kwa nini tunayafanya haya. Yule atakwenda zake kwa hizaya, atakwenda zake, atakuwa hawezi kututia chocha. Na pale atakapokusimama mtu yoyote kutuambia lolote, basi atashindwa. Kwa sababu ya nini? Tumesimama, tumejenga ukuta wa kuweza mtu yoyote hawezi kurusha mshale wake kumdunga yoyote kati yetu sisi. Atakayepatikana si pale apatikana mtu lakini yule ni mtu wa maulidi, basi mashekhe ambao kwamba wao hawapingi wapinga maulidi au hawasomi maulidi, utaona wamenyamaza kimya. Leo jambo limempata mtu ambao kwamba ni wahabi, basi utaona wale wenye kusoma maulidi hawataki hata kucomment chochote. Kwa sababu ya nini? Jambo halikuwafanyikia wao. Sio wahdania, sio umoja ambao kwamba tunauzungumzia. Utaona mtu atarusha mshale wake, Waislamu wataanguka, sisi tumenyamaza. Lakini pale atakapokutoka kwamba jambo limemfanyikia ndugu yetu Muislamu na sote tukasimama mbali na ikhtilafu zetu za madhhabi na tarika na kila kitu, ndio utakuwa tumetekeleza umoja na hakuna mtu ataweza kutupiga. Turudi kwa mfano wetu Falastini. Leo Waislamu tuko wangapi? Nchi ngapi za jirani ziwazunguka Falastini na Waislamu? Lakini kwa sababu tu ni wale wako hivi na sisi tuko namna hii, na wale wako hivi na hawa wametawaliwa hivi, wamekuwa wamefungiwa, wako peke yao, wapambana na hali peke yao. Wanaofanya juhudi zao Mwenyezi Mungu awabarikie inshallah taala na watilie taufiki. Lakini ni wengi ambao kwamba hawana lolote wanalolifanya kwa sababu tu ni watu fulani wako pale. Tusiwe kama hivyo, ndo pale vita vinavyoendelea na kupigwa kama tunavyoona. Ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum fanfiru thubatin au infiru jami'an. Wa inna minkum, na hakika miongoni mwenu, laman la yubati'anna, na yule ambayo kwamba atabakia nyuma, atajichelewesha chelewesha. Na hapa waliolengwa ni munafiqun. Wakati ilipoambiwa Waislamu kwamba tokeni katika ghazawat tofauti tofauti, amri iliyokuja, basi kila katika ghazwa utaona munafiquna wamejiweka nyuma. Lakini kabla hatujaingia katika kuziangalia hizi ghazawat, angalia neno ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, wa inna minkum, na hakika ndani yenu, miongoni mwenu, kumaanisha kwamba munafiqun wamo ndani yetu, wamo ndani ya Uislamu, wavaa kama Waislamu, waswali kama Waislamu, wafunga kama Waislamu, na mambo yao maneno yao ni kama Waislamu, lakini imani zao hakuna lolote, hakuna chochote. Na hawa ndio katika watu wakubwa, yani ni maadui wakubwa hata kushinda wale ambao kwamba wamejitokeza wazi wazi katika kupiga vita Uislamu.
Kwa sababu ukimjua adui yako, yule ni adui yangu, basi kama yeye yupita kwa kule, kwa sababu nataka kujitahadhari, mimi nitatoka na mlango hunu, sitaki vita. Lakini mtu ambao kwamba umemweka karibu yako na wewe, yuwaswali na wewe, wafunga na wewe, yuwateka na wewe, yuwazungumza na wewe, lakini ndani ya roho yake hakuna kitu chochote. Na hawa ndio watu walomsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam sana ndani, na wakaubabaisha Uislamu, na walosababisha mpaka mmoja katika sababu sisi tumeshindwa katika vita vya Uhud ni vitimbi vya munafiqin walivyovifanya. Baada ya Ghazwat Badri, wanafiki waliokuwa Madina, kwa sababu waliokataa kutoka kwenda katika vita vya Badri, waliokuwa Madina walimuona Sayyidina Zaid ibn Thabit ametoka na Zaid ibn al-Harith afwan, ametoka ametumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amwambia, tukua ngamia wangu huyu, nenda paka Madina, nenda ukawapatia habari ya nusra ya Uislamu katika vita vya Badri. Basi jamaa katika kupita pita kwao ndia zao, walipomuona Sayyidina Zaid yuko na ngamia wa Mtume, basi kwa fikra zao wakawajua kwamba Mtume ameshauliwa. Kwa nini ngamia wa Mtume anaye Zaid? Kwa sababu mwenyewe Mtume hayuko. Wakaanza kusambaza maneno na ndani ya Madina kwa furaha wengine kwamba akitangaza kwamba Waislamu wameshindwa, Waislamu wameshindwa na Mtume ashauliwa. Kwa sababu ya nini? Hawa ni pote lile la Abdullah ibn Ubay ibn Salul la'natullahi alayhi, ambao kwamba walipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Madina na akafanya yale waliyofanya ya kuanzisha daula ya Uislamu, wakawa wamelose ile power yao waliokuwa nayo, na wakaona kwamba sasa hatutakuwa tena sisi na influence ya kuweza kufanya kama tulivyokuwa tukifanya wakati kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaja Madina. Wakawa wamejenga chuki, wasalimisha kwamba sisi tuko na nyinyi, sisi muamini mwenye Mtume, tumeamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ndani ya roho zao hawataki kumuona Mtume na wataka kumdhuru Mtume na wataka Mtume akimbie aondoke. Basi walikuwa wakisambaza maneno haya mpaka Sayyidina Usama alisikia. Yeye alikuwa Madina, hakwenda katika vita, Sayyidina Usama ibn Zaid, mpaka alipokuja babake ndio akaenda akamuuliza babake, ni kweli haya maneno tunayosikia kwamba Mtume ameuawa, Waislamu washinda? Akamwambia la, bali mimi nimekuja na habari kwamba Waislamu wameshinda na Uislamu umeshinda na Mtume yuko hai, amenituma tu, ameniambia nichukue ngamia wake nije nitoe habari. Munafiqin ndo waliotoka wakishirikiana na Mayahudi kina Ka'b ibn al-Ashraf, wakaenda mpaka Makka baada ya vita vya Badri kwenda kuwashawishi mushirikina waliokoko Makka warudi walipize kisasi kwa yale mambo waliofanyiwa katika vita vya Badri. Wakaenda mpaka Makka wakawashawishi kina Abu Sufyan na watu wakatoka kwa mashairi kuhamasisha watu na kuhamasisha wanawake, na mpaka likatengeneza jeshi la kuweza kutoka Makka kuja kulipiza kisasi va vita vya Badri, ndio ikapatikana vita va Uhud. Mtume kupata habari kwamba vita vya Uhud, kwamba mushirikina wametoka na jeshi kubwa la watu 3,000 na zaidi, kwamba waje kupigana na Uislamu, kupigana kulipiza kisasi kwa yale yaliyotokea katika vita vya Badri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawashauri, na moja katika rai yake ilikuwa watatubaki hapa hapa ndani ya Madina tuweze kutetea Uislamu hapa hapa ndani, wate wao waje, tutapigana nao kwa sababu adadi yetu wao ni wengi, sisi ni kidogo. Lakini wakatoka masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la, wata sisi tutoke, kwa sababu tukiwaleta hapa na wanawake wetu wataumia na watoto wetu wataumia na mali yetu yatavundwa, na wata sisi tutoke, madamu ni wewe ni amri yako, sisi tutafuata ni amri yako, tutapigana fi sabilillah, lakini tupigane nje ya mji wa Madina. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiafiki rai hii. Rai ya kubaki ndani ya Madina ni rai ambayo kwamba Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikuwa ameiafiki. Kwa sababu ya nini? Ilikuwa atakaekae pale, jamaa wakishafika karibu, yeye na pote lake wapate kukimbia watoke nje ya mji wa Madina, wapate kusalimika. Ikawa wameshindwa.
Likatoka jeshi Waislamu, jeshi la Waislamu watu 1000. Ndani ya jeshi la Waislamu wakawa Mayahudi na munafiqin wamekubaliana kwamba tuingieni katika jeshi la Waislamu. Na kabla hapo wao 1000 ni mbali na Mayahudi, walikuwa zaidi ya 1000. Wakakubaliana sisi tuingieni katika jeshi la Waislamu, kisha tutaenda tukifika katika maaraka, katika vita, tutaweza kuwageuka hao Waislamu pale pale ndani ili tuwapige, tupate. Tukiona Waislamu wameshinda tuko na Waislamu, tukiona wale mushirikina watu wa Maka wameshinda, basi na sisi tutajibadilisha tu watu wa Maka tuwapige Waislamu. Ndio mambo walikubaliana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza aliwakataza Mayahudi wasiingie katika jeshi la Waislamu katika vita vya Uhud. Ikawa Mayahudi ni wa kutoka, na wao kama tunavyojua tulivyosema, wa inna minkum, wao ni Waarabu wengine, ni watu waliosilimu, ni Waislamu kama Waislamu wengine, si Mayahudi. Na tutaendelea baada ya adhan insha Allah taala. Baki peke yao munafiqun, na ndio pale jeshi lilipotoka, walipofika karibu na viwanja vya Uhud, ndio na Abdullah ibn Ubay ibn Salul na yeye akatoka na jeshi lake akasema, bizi sisi twarudi zetu, twenda kupigania, tupigania kitu gani? Sisi twarudi zetu. Akatoka na watu 300, mushirikina wako 3000, hawa Waislamu wakabaki 700 peke yake kupambana na jeshi lao. Na hivyo hivyo walikuwa wakishinda, wala hataki kuingia katika pesa, lakini wakatoka wakarudi zao. Kwa hivyo munafikuna ndo hawa walikuwa kila ukitokea vita, hata ukiangalia katika vita vya Khandaq al-Ahzab, dauri kubwa sana munafikuna walioteza katika kujaribu kila namna na kila ndia kuweza kuwashawishi. Walipoambiwa tokeni tupate kuhami mji wetu, wasema sisi hatutoki majumbani kwetu, inna buyutana la'aura wama hiya bi'aura. Wasema bana, sisi majumba yetu yako wazi, hakuna mtu wa kuyalinda, mali yetu, watoto wetu, wake zetu, hata nyinyi nendeni, sisi tutabaki tukilinda nyumba zetu na mali yetu. Kama kwamba wale waliotoka walikuwa sijui walinda kitu gani, bali na kulinda Uislamu na kulinda mji wao wa Madina. Hawa ndio walikuwa munafiqun, na maneno ya kuwashawishi kwamba nyinyi mmezungukwa. Na wakati ule, wakati wa vita vya Khandaq, kulikuwa na ndaa kali na baridi, ilikuwa ni msimu wa baridi kali, na majeshi yamekuja mushirikina karibu 10,000. Hawa Waislamu ni wachache ndani ya mji wa Madina. Wakawashawishi, nyinyi mko kidogo, nyinyi kuna ndaa sasa hivi, baridi itawamaliza, hamna tena chakula, hakuna ndia za kupitisha biashara chakula ili iweze kuingia Madina, kwa sababu wamewekwa siege. Wanaofahamu vita vya Khandaq, ikifika siku yake insha Allah taala tutaeleza kwa urefu. Lakini Waislamu, min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qadha nahba wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila liyajziya Allahu as-sadiqina bisidqihim wa yu'adhiba almunafiqina in sha'a wa yatuba alayhim inna Allaha kana ghafuran rahim. Waislamu wakasimama pale pale na msimamo wao kwamba ikiwa haya ndio Mwenyezi Mungu na mtume wake ataka, basi na sisi twatoa. Hasbunallahu wa ni'mal wakili, mwenye kututosheleza ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndo wakili wetu, yeye ndo msaidizi wetu, yeye ndo mwenye kutuletea nusra. Na wakashinda, kaletwa kimbunga kama tunavyoelewa katika vita vya Khandaq, wala tutakuingia kwa sababu ya wakati. Kwa hivyo hawa ndo munafiki. Walipoambiwa watu tokeni, famfiru thubatin au infiru jamia, tokeni makundi makundi katika kuutetea Uislamu, au mutoke pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia ndani yenu kuna watu ambao kwamba atabaki nyuma. Kisha baada ya kubaki nyuma, fa in asabatkum musiba, munapopatikana na msiba, yani mkashindwa katika vita, mathalan kama walivyoshindwa Waislamu katika vita vya Uhud, qala, basi atasema yule alobaki, qad an'ama Allahu alayhi, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenineemesha juu yangu, yani kama ni fadhila nimepewa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ameniokoa. Idh lam akun ma'ahum shahida, sikuwa pamoja na wao nipate kushuhudia yale waliopatikana nao wao pia ya kuuawa na kuumizwa na kupijwa na kushindwa. Kujitetea kwake kwamba mimi waona mimi kubaki kwangu kumenisaidia. Wala in asabakum fadlun, na mnapopatikana na fadhla ya ushindi, fadhla ya fathi, Fadhila ya ghanima. La yaqulanna, basi atasema kaan lam takun bainakum wa bainahu mawadda, kana kwamba baina yenu hakuna alaka yoyote ya mapenzi au alaka yoyote ya imani. Ya laitani, majuto yangu, kuntu ma'ahum, ningekuwa pamoja na wao, faafuza fawzan azima, ningeweza kufuzu mafuzo ya juu, ningeweza na mimi nikapata ghanima, ningekuwa na mimi ni miongoni mwa wale waliopata fathi, ni miongoni mwa walioshinda katika vile vita. Falyuqatil fi sabilillah. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia basi na wainuke kuutetea Uislamu, wapigane katika kuutetea Uislamu. Na tuliweza kueleza katika darasa za nyuma tofauti baina ya qatala na qatala. Qatala ni kuua bila sababu, ni kuua ushari, uitukue mwenzako tumpige vita bila hatia yoyote, ndio kumuua. Qatala ni kutetea, ni self defense. Ndio utaona katika Uislamu moja tukiambiwa kwamba Uislamu ni dini ya amani, ni kwa sababu Uislamu haumpigi mtu kwa ushari. Vita vya Badri, watu walitoka Madina, walitoka Makka kuja kuwapiga Waislamu, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatayarisha jeshi la watu 313 kupambana nao na mushrikina. Vita vya Uhud kama tulivyoeleza, walitoka watu wataka kulipiza kisasi, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa jeshi kutetea Uislamu. Vita vya Khandaki ni mushrikina wamekuja jeshi la watu 10,000 kuja Waislamu wakajitayarisha kutetea Uislamu. Hakutoka ni ushari tu kwamba watu wako kule si Waislamu, hata sisi tupigane na wao, la. Ndio maana siku zote tuambiwa kwamba Uislamu ni dini ya amani. Kwa hivyo hapa tuambiwa falyuqatil fi sabilillah, ni tupambane katika ndia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na watu ambao kwamba wataka kuvunda Uislamu na vitu ambavyo kwamba wataka kuvunda Uislamu na vitu ambavyo kwamba wataka kututoa katika imani yetu ya Uislamu, tupambane navyo kwa ndia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waman yuqatil fi sabilillah, na mwenye kupambana katika ndia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, fayuqtal, akauawa, au yaghlib, au akashinda, fasawfa nutihi ajran adhima, basi tutampatia ujira mkubwa. Anayeshinda katika vita atapata ghanima, atapata fathi, atapata kutetea Uislamu. Anayeshindwa akauawa katika vita hufa ni shahidi, na daraja ya shahidi tuifahamu. Na ndio utaona masahaba walikuwa tayari kupigana na watu, walikuwa tayari katika kuingia katika miji, kufungua miji, na mtu yoyote, sisi tunataka kuingia kwa amani, tufanye hivyo, ukikataa basi wako tayari kusimama, hata muwe nyinyi mko wangapi kiasi gani na wao wako kidogo kiasi gani, lakini wako tayari, kwa sababu wajua wakishinda wamefanya fathi, wakishindwa waenda kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Jannatul Firdaus. Kwa hivyo ni win-win situation kwa Waislamu. Ndio hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia waman yuqatil fi sabilillahi fayuqtal au yaghlib, na mwenye kupambana katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala akauawa au akashinda, basi fasawfa nutihi ajran adhima, basi tutampatia ujira, malipo makubwa, ambao kwamba hakuna malipo makubwa zaidi kushinda pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atupe ilmu na amali na ikhlas, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, atupe na husnul khatima. Kama kawaida tuwapelekee fatiha hii wagonjwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie shifa ajilan ghaira ajil. Na sisi tuliokuwa hapa, kila mwenye haja yake, kila mwenye dhiki yake Mwenyezi Mungu amuondoshee, kila mwenye haja yake Mwenyezi Mungu ampatie, kila mwenye zito lake Mwenyezi Mungu amsahilishie, na walokwenda mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu awarahamu, awakundulie kabri zao, ajalie kabri zao ziwe ni rawdatun min riyadil janna. Wa nakhtim biha wa ila hadratin nabi Sayyidina Muhammad al-Mustafa al-Fatiha.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.